Na taarifa zaidi, na ni kwamba kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa watoto wadogo kwenye mitaa ya mabanda, vijana wawili kutoka Kibra wamekuwa wakiwakusanya watoto wadogo kuwapa ushauri nasaha na vilevile kuwahusisha katika michezo mbalimbali inayowafanya kutojihusisha na visa vya uhalifu. Mwanahabari wetu Mwangi Maina alikutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila siku ya Jumamosi kwenye darasa hili lililopo kwenye kituo cha watoto cha Bethel kwenye kata ndogo ya Sarang'ombe, Kibra jijini Nairobi, utawakuta vijana wawili, Mark Abraham mwanafunzi wa kidato cha 4 na mwenzake James Okello, wakiwa wamekusanya makumi ya watoto wakiwapa ushauri nasaha.
Hapa tunajijenga, tunasaidiana kama mandugu kwa sisi.
Vijana hawa wanasema kuwa waliunda kikundi hiki na kukipa jina Kipaji, malengo yake yakiwa ni kukuza talanta na kuwafunza watoto hawa maadili na vilevile kuwapa ushauri nasaha ili wajiepushe na visa vya utovu wa nidhamu ikiwemo kupachikwa mimba za mapema.
Tuna train to wakuwe responsible individuals, because tuna believe like training sahi kuendea mshosho like akue msee mwingine unataka like a change ways yake, unaona somehow time pia ishapita naye, so ni difficult. So unaona tunajaribu kushape our young colleagues ndo at least them they can go and strive to the community, why change and why shape.
I've came to realize that I can come up with a project that can put a positive impact to our teens who are coming. This is because, as you can see in our society, that most of our teens are engaging in behaviors that are not are awkward behaviors. Like you can find young boys are engaging in drug abuse.
Vijana hawa wanadokeza kuwa bidii zao zimeanza kufua dafu. Kisa na maana, watoto wadogo wametambua vipaji vyao na wengine wameonyesha nia njema ya kujitenga na wapotovu na vilevile kubadilisha hulka za watoto wapotovu.
Mimi sikuwahi jua siku moja ndakuja nikuwe leader ama ndakuja ni siku moja nikuje ni lead watu kwa right way. Hiyo sa achievement yetu kisisi is like I can be able kuona ule mwenye hii talent iko sana wewe, ma hii talent haiko sana wewe.
Kwa upande wao, watoto hawa wameonyesha furaha riboribo na mpango mzima wa vijana hawa.
Imenisaidia sipate early pregnancy na nisikuwe na boyfriend, na nataka inisomeshe nitoe wazazi wangu Kibera na pia isaidia watu wengine.
Challenge changu ni kuact, na pia ukikuwa mkubwa pia unaweza kuwa tu na talent, ukuwe mkubwa uipende, pia mtu akukwambia umwaktie unaweza mwaktia tu.
Zaidi ya hayo, vijana hawa wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wanafunzi hawa wakati huu wamesalia nyumbani kufuatia mchamko wa virusi vya korona.
Also do what is called classes, to academic classes, whereby we support our children since we went to school. So we use that knowledge we have to sit with them and give them homework and help them in their studies.
Tuna believe this us as Kipaji, we are the change of the future generation. Hawa watoto tunataka kama wameenda pale ile community yenye ina tabia mbaya, wao wenyewe ule mwenye ana tabia mbaya ataona huyu mtoto, kama huyu anaishi hivi na ni mtoto age mate wangu, mbona nisishikae? So kumaanisha atakuwa example kwa ule mwingine, atakuwa funzo kwa ule mwingine.
Baada ya ushauri nasaha, watoto hawa hujiburudisha kwa kusakata densi, kutunga na kugani mashairi na vilevile kucheza michezo ya kuigiza. Kulingana na shirika lisilo la kiserikali la African Institute for Development Policy, wasichana 11,795 walipachikwa mimba kwenye kaunti ya Nairobi kati ya mwezi wa Januari na Mei mwaka huu. Wanasema kuwa usidharau wembamba wa reli gari moshi hupita, na vijana hawa wawili ambao wamekusanya watoto hapa Kibra ni mfano mwema tu kwa jamii, kwa kuwa wanatoa ushauri nasaha kwa watoto hawa wakati huu wapo nyumbani kufuatia mchamko wa virusi vya korona. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Kibera hapa kaunti ya Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.